Naitwa Lekinyi kutoka kata ya Sombetini. Kuna tukio lilotokea juzi, kijana mmoja ambaye anaitwa Baraka, walikuja vijana wawili wakamchukua, wakamwambia tuna mazungumzo na wewe. Sasa wale vijana walivyomchukua katika kwenda kuzungumza naye, wakawa wamemleta gereji. Sasa walivyomleta gereji, kwamba kuwa walivyomchukua sikujua walikuwa na mazungumzo gani na yeye. Walivyomleta ku gereji, wakawa wamemwambia kwamba kuwa kuna bajaji ilichukuliwa, ambayo bajaji yenyewe nadhani ile pale, kwamba kuwa ilichukuliwa kioo, na ile kioo imeonekana kwamba kuwa ndio ulichukua hiyo kioo, na kwenye kamera zimeonyesha wewe ndio umechukua hiyo kioo. Basi wale vijana wakamchukua wakaanza kumpiga. Walipompiga mimi nikasema sababu nilikuwa sina mawazo, kwa sababu nikijua ni marafiki zake, sikutilia maneno kwamba kwa labda naweza kutukia chochote kibaya. Mimi nikatoka hapo nikaingia kwa rafiki yangu mmoja hapo kwenye ambaye anafanya kazi karibu na hiyo eneo. Nikafika hiyo sehemu nikamuulizaje, mbona nasikia kuna kijana ambaye anapigwa kule gereji na wamemfungia kwenye kibanda cha mbwa kwamba kwa ameiba kioo cha bajaji. Huyo akaniambia mimi sijaisikia, na mimi nilivyoangalia ku gereji hamna watu, useme labda kuna wananchi wenye hasira kali wanafanyaje, wanampiga. Ilikuwa hamna wananchi wenye hasira kali. Tukakaa kidogo pale unapiga story, yule muhusika mwenyewe akaja, walikuwa wanampiga huyo kijana. Anatoka na jasho. Nikamuulizaje, mbona jasho la kutoka sana hivi? Akaniambia kuna mtu tutampa adhabu kule ndani, amechukua kioo cha bajaji, kwa hiyo ndo tunamshughulikia kule ndani. Nikamwambia nani? Baraka. Baraka, ushahidi mnao? Ushahidi uko wapi? Ameonekana usiku akiwa amechukua kioo na kwenye kamera anaonyesha kwamba amechukua nini? Kioo. Nikamwambia kweli? Mawazo yangu mimi nikajua kwamba kwa labda kwa sababu ni mtu anaomfahamu hawezi kutokea tukio lolote libaya. Nikamwambia lakini ndo mnampiga mtu mpaka jasho hivi? Akaniambia kwa sababu ushahidi si tunao, acha tumpige. Na sehemu waliomfungia wamesema banda la mbwa. Hilo banda la mbwa mimi sikufikiria nje kuangalia banda la mbwa, lakini timisi kwa mawazo yangu kajua kwamba kuwa sehemu walikuwa mumweka ni sehemu ambayo ni ndogo, kwamba kule kijana hawezi kufanyaje, hawezi kutoka. Na akaniambia kila anayekuja tunayemwambia anakuja anampiga anaondoka. Ilikuwa mida ya saa 7 hiyo. Nikamwambia lakini msimnamjua kijana ni hapa nyumbani na wazazi wake si mnamjua? Kama hiyo bajaji hiyo kioo imechukuliwa, si mmeshampiga kwamba kwa ameshaelezea bajaji nani kioo ilipokuwepo. Akasema oh, sisi tunachotaka ni hiyo kioo. Sio kuna vitu vingine vimeibiwa pale gereji. Nikamwambiaje ushahidi mnao? Ushahidi yeo si nini? Nikamwambia maneno anajingatangata, akaona isiwe kesi. Saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 mpaka saa 1, maana mimi siku ile kama tu Mungu ilisababisha nikawa sijarudi huku hivi mtaani, huku kurudi mtaani kujua kinachoendelea. Nasikia kuanzia saa 7 mpaka saa 3 usiku ndo maaskari wanapigwa simu, wanaambiwa kwamba kwa tumekamata waizi na tumewaweka mikononi mwetu. Kuanzia saa 7 mpaka saa 3 mtu amefungwa kwenye chumba ajana, wala haijachukuliwa sheria yote mkononi kwamba kuwa huyu kijana ni mwizi, na hamna wananchi wenye hasira kali waliothibitisha kwamba kuwa kijana ameiba. Nimemkamata mtu bila kithibitisho na saa amempata na kithibitisho. Haya, ile kioo imerudishwa. Kwa nini wamuue? Ndio maana wananchi wameshikwa na hasira, wamesema kwamba kuwa hii kitu tunatakiwa ichukuliwe hatua, kwa sababu kama serikali ilikuwepo, kwa nini watu wakufuata ngazi za serikali wajichukulie sheria mkononi? Haya, CCTV camera hakuna, sidhani kama una CCTV camera nyingine zaidi ya ile pale, ile nyeupe pale pale vile, nadhani ile pale. Kwamba kweli CCTV camera ndio imeonyesha kwamba kule kijana amechukua nini hiyo kioo. Sasa kama CCTV camera iko pale na ushahidi upo, huo ushahidi ndio tunautaka CCTV camera kwamba imeonyesha yule kijana amechukua ile kioo na ameondoka nacho. Haya, kwanza ile mida saa 7 alivyofungiwa kwenye ile chumba mpaka saa 2, saa 3 walivyopigiwa maaskari kuja kuchukua watu wao. Kuna wananchi wenye hasira kali wengine walivyosikia kwamba kuna waizi 1 2 3 wakajichukulia maamuzi mkononi. Wakati huo serikali imeshakuja, kwa sababu wameshafanya tukio, itimisi kwamba kuwa wameshafanya tukio, hawawezi kuwepo ile sehemu yenye tukio, lazima wapotee kwa sababu wameshaona imeshakuwa mbaya.
Vijana wa gereji wenyewe walichukua jukumu la kufanyaje, la kwenda kumchukua na kumleta gereji na kumpiga mpaka kufikia kifo chake. Kwa taarifa mimi nilizozipata, kwa sababu mimi nimepigiwa simu jana nikaambiwa Baraka amekufa. Kwa mtu alionipa taarifa akaniambia kwamba alitumwa kijana anaitwa Mushi, ni fundi gereji wa hapa hapa. Nikaambiwa huyu kijana ndo alienda akamfuata Baraka na anafahamiana na Baraka vizuri. Akamwambia Baraka, njoo tuzungumze.
Baraka akusita na yeye akamfuata yule Mushi. Alivyomfuata wakaja naye mpaka gereji, ndo akaanza kumhoji kwamba kioo cha bajaji kiko wapi. Wakampiga, kumpiga Baraka akasema ukweli kwamba bwana, kioo cha bajaji mimi nacho nilichukua kweli, na akawaonyesha mahali kioo kilipo. Lakini baada hata ya kuwaonyesha pia kioo kilipo, hawakumwachia wala kufanyaje kuchukua jukumu la kumpeleka polisi, wakamfungia kwenye banda la mbwa, kibanda kidogo cha mbwa. Alivyomfungia kwenye kibanda cha mbwa, ikawa ni wanafanya kazi ya kwenda kumpiga, wanamtandika, wanarudi na kuendelea na shughuli zao, wanamfungia. Wakijisikia tena ni wanaenda wanafungua, wanamtandika, wanarudi kuendelea na shughuli zao. Mpaka mida ya saa 3 usiku kutokea saa 7 ndo maaskari wanakuja kupewa taarifa kwamba Baraka, kwamba kuna kijana kakamatwa na kesi ya uwizi maeneo ya geri. Kwa askari wanapofika kuja kumchukua Baraka, ilikuwa muda ushaenda sana na alishapitia mateso makali kutokea mida ya saa 7 mpaka kufikia saa 3 ya usiku. Alishapigwa mno. Kwa hiyo mpaka wakati huo anavyochukuliwa ilikuwa tayari yuko kwenye hali mbaya. Na wakati anachukuliwa inasemekana alichukuliwa akiwa bado ni mzima, alikuwa hajafa japokuwa alikuwa kwenye hali mbaya. Kwa hiyo mauti wake umemkuta baada ya kuchukuliwa na maaskari. Kwa maelezo yanasemekana waliotoa taarifa polisi ni hao hao waliokuwa wakimwadhibu, baada ya kuona kwamba hali ya yule kijana imeshaelekea kwamba kwa hiyo ikabidi wenyewe kwa kujiami wakabidi watoe taarifa polisi kwamba tuna kijana tumemkamata. Lakini kwa wakati huo alishamwadhibu vikali kutokea saa 7 mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo haikuwa hata na maana tena, yani kwa muda ule hata maaskari walivyomchukua yule kijana kuchukua muda akafariki. Baada ya vipimo, maana nilikuwa mochwari pia leo asubuhi, tulienda kwa ajili ya kuangalia mwili. Kwa jinsi madaktari walivyothibitisha, wanasema kijana amekufa kwa ajili ya kipigo kikali na amevujia pia damu ndani kwa ndani, ana internal bleeding, ndo kilichopelekea mpaka kifo chake. Kwa hiyo mateso makali ndo aliyosababisha akafa. Mpelelezi wa kesi mwenyewe alivyokuwa anazungumza, anasema kwamba amepigwa na vijana wenye hasira kali, lakini kwa jinsi wananchi wanavyojua kupigwa na hao wananchi wenye hasira kali, alipigwa na watu wachache wanaofahamika na ni majirani zake na wanamfahamu kabisa. Yaani kikubwa tunachoomba ni kwamba mamlaka husika ifanye uchunguzi na sheria ifate mkondo wake. Wanafahamika hadi kwa majina, wanafahamika na ni vijana wa hapa hapa.
Kwa jina naitwa Regina, mtoto wangu anaitwa Baraka leo aliyeuliwa. Baraka Weche, ana miaka 18. Ilikuwa hivi, mimi kwamba mimi nilikuwa sipo hapa kwenye hili tukio, ila nilikuwepo nyumbani na ni watu ambao wananifahamu vizuri sana, na ninapita hapa na siku hiyo hata sikuweza kwenda kwenye biashara yangu ninayoifanya. Kwa mimi nilikuwa napita hapa naona watu wamekaa hapa, kumbe wanamfungia mtoto wangu kwenye banda, wanampiga, alafu wanarudi wanakaa tena, wanakuja wanampiga tena mtoto wangu. Kwa kweli hicho kitendo kilimeniuma sana, kwa sababu ni bora wangeniambia kama ni shilingi ngapi mimi ningewalipa. Kwani mara ngapi mtoto wangu anakosea mimi natoa, na wewe unakuja kuniulia mwanangu kiukatili hivi? Mimi sijapenda. Mtoto wangu ameuliwa kiukatili sana. Askari yeye amepima, anasema kwamba hii inaonyesha kwamba mtoto wako amepigwa sana na ameviria damu mpaka kichwani, inaonyesha mtoto wako amepigwa. Kwa uchunguzi tuliofanya sisi, ni maumivu ndio yaliyosababisha mtoto wako akafa. Ndio kitu daktari ambao amesema. Wasiwasi wangu ni pale wanapopita, yani hawasemi kile kitu ambacho ni cha kweli. Kama hivyo unasema kwamba mtoto wangu ameshambuliwa na wananchi, na wakati sio kweli. Wanafahamika waliofanya hivyo. Aliyechukua mgonjwa hapa anaitwa, waliondoka, kulikuwepo na watu wawili ambao walikuwa wamefanya makosa. Alikuwepo wa Jeradi na huyu mtoto wangu. Kwa hiyo aliondoka hapa Tesha, ndio aliyopanda kwenye hiyo gari ambao wamempeleka mtoto wangu polisi. Alikuwa ni Tesha na huyu Jeradi na hao watu wawili. Na ambao walikuwa wanampiga ni hawa huku gereji. Sikujua sasa waliondoka na polisi au la. Ila mimi nilipofika hapa mimi waliokuwa wananizuia nisiende kituo cha polisi alikuwa ni Sundai na kijana mwingine.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.